Wakina Kigogo waanika mengine mazito kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyewahi kuwa rais wa awamu ya pili katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, lakini pia vile vile kumhusu kijana wa Mzee Ali Hassan Mwinyi, huyu si mwingine ni Hussein Mwinyi, rais wa sasa wa Zanzibar. Wakina Kigogo wameanika haya mazito hadharani bila uoga, huwezi amini. Ni takribani wiki moja imepita tangu sekretari wa Mzee Ali Hassan Mwinyi ajitokeze na kutoa taarifa kuhusu kinachoendelea kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo alisema ya kwamba kwa sasa hali ya Mzee Ali Hassan Mwinyi sio nzuri na anahitaji maombi na Watanzania tumwombee ili kusudi aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na mambo yaweze kwenda vizuri kwa upande wake. Lakini kwa upande wa Kigogo leo tunapata kuona anaendelea kushikilia kile ambacho anakiamini kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo yeye huwa ni mtu wa kuchapa ama kuzungumza maneno kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo mara zote yeye amekuwa akiyaamini, na kwa asilimia kubwa mambo ambayo amekuwa akiyachapa kuhusiana na yale ambayo amekuwa akiyaamini huwa yanatokea kwa asilimia kubwa sana. Sasa hapa tunapata kuona Kigogo anaendelea kuamini ama kushikilia kile ambacho anakiamini kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na anasema yafuatayo. Kwanza kabisa anaturudisha nyuma ambapo alichapisha ikiwa ni Februari, yani mwezi wa pili tarehe 8 mwaka huu wa 2024, ambapo alichapa maneno yaliyokuwa na kichwa cha habari kinachosema nikifa nikazikwe kwetu Mkuranga, huu ndio wosia wangu na muufuate. Haya yalikuwa ni maneno ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo aliwahi kusema ya kwamba akifa akazikwe nyumbani kwao Mkuranga na huu ndio wosia wake na watu waufuate. Sasa Kigogo baada ya kurifaa ama kutukumbusha hayo, akachapa ujumbe unaosema kama ifuatavyo, na hii ilikuwa ni siku ya jana tarehe 21 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2023. Anasema, na haya ni kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi juu ya kile ambacho kilidaiwa ya kwamba afya yake sio nzuri. Lakini ujumbe huu ambao ameuchapa Kigogo hapa unatengeneza maswali kidogo na umeibua sintofahamu miongoni mwa wananchi. Hata wewe ambaye unaweza ukasikia hiki ambacho Kigogo amekichapa hapa, unaweza ukabaki katika wimbi la maswali mazito kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kigogo anasema, wakati muda na wakati unakaribia sana, tunaendelea kusema na kusisitiza kuwa wosia uzingatiwe sana. Kisha akaweka na emoji mbili za kushukuru. Huyu ni Kigogo na hapa hatujajua anamaanisha nini. Hapa kuna maswali mengi sana kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuchapisha Kigogo siku ya jana tarehe 21 mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024 kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Nikuachie ujumbe huu uweze kuutafakari, lakini pia kushare maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekipata ama kukielewa kufuatia ujumbe huu aliouandika Kigogo 2014 kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Sasa tukiachana na hayo, hebu tuangazie ambacho Kigogo amekizungumza ama amekinena kumhusu Hussein Mwinyi ambaye ni kijana wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hussein Mwinyi ni rais wa sasa wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na haya ambayo Kigogo ameyazungumza ni mambo makubwa na mazito sana kumhusu Hussein Mwinyi, kijana wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na Kigogo ameyazungumza haya bila uoga wala kupepesa macho. Hatujajua hasa hasa Kigogo kwa nini ameyazungumza haya, lakini sisi tunayaleta kwako kama jinsi yalivyo bila kuongeza chochote wala kupunguza chochote.
Ikiwa ni Februari, yani mwezi wa pili tarehe 14 ya mwaka huu wa 2024, Kigogo alichapa yafuatayo ama alisema yafuatayo. Wanaandika wachunguzi wetu wa maskendo ya viongozi. Wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, wachunguzi wetu walioweka kambi Zanzibar wanaripoti kuwa bei za vyakula itapanda kwa 200% kwenye masoko makuu matatu huko Zanzibar ambayo ni Jumbi, Mwanakwerekwe na Chuini. Uchunguzi wetu kwenye masoko hayo na mazungumzo yetu ya siri sana na watoa taarifa ndani ya serikali wametujulisha kuwa hali hiyo imesababishwa na Rais Dr. Hussein Mwinyi kuyagawa masoko hayo makuu kwa wawekezaji ambao hawakuwa na uwezo wa kuyajenga. Imekuwa ni kawaida ya Rais Mwinyi kila mradi mkubwa Zanzibar anawapa wakandarasi ambao ni rafiki zake au washirika wa mkewe kwenye biashara zao bila kujali uzoefu na uwezo wa wakandarasi hao. Baada ya wawekezaji hao kushindwa kuendelea na ujenzi huo kwa kukosa uwezo na huku wakiwa wamelipwa pesa za ujenzi wa masoko hayo kwa karibia 90%, tumeshangaa na kusitushwa na taarifa kuwa Rais Dr. Mwinyi ameagiza serikali kuidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 120 za Kitanzania ambayo ni pesa za walipa kodi kuendelea na ujenzi huo baada ya wakandarasi wake wa kwanza kutafuna hera na kushindwa kumaliza kazi. Ni dhahiri kuwa ujenzi wa masoko hayo ni maendeleo ya vitendo vya rushwa vinavyofanywa na Rais Mwinyi akiwa Ikulu na madarakani, ambaye kwa mahojiano tunayoendelea kufanya tumegundua wazi kuwa Wazanzibar wengi wanamuona kama rais anayeweka historia ya vitendo vya rushwa kuliko rais yoyote wa Zanzibar aliyewahi kuongoza visiwa hivyo. Tumefuatilia suala hili kwa undani sana, lakini tunaambiwa kuwa utaratibu wa kubomoa na kujenga upya masoko hayo haikufuata kanuni wala sheria za serikali. Moja. Kwa mfano, soko la Mwanakwerekwe lilikuwa katika hali nzuri kabla ya kubomolewa. Ni soko ambalo Wazanzibar takriban 3,000 wanalitegemea kununua mahitaji yao ya kila siku. Kubomolewa kwake bila kumepelekea watu kukosa sehemu za kwenda kununua mahitaji yao. Mbili. Soko la Chuini linajengwa kwenye eneo ambalo lilikuwa linatumika kwa kilimo cha mpunga na linajaa maji. Tunajiuliza hivi, inawezekanaje rushwa inampofua Rais Dr. Mwinyi kwa kiasi hiki? Mbali na serikali ya Rais Mwinyi kuidhinisha mabilioni bilioni 120 kutumika ambazo hawana na imekosa pesa kutoka kwenye vyanzo vya ndani ili kuendelea na ujenzi huo baada ya wawekezaji hao kushindwa, huku akiwa ameshawalipa 90% ya gharama, Rais Dr. Mwinyi ametoa ruhusa ya kukopa pesa hizo kutoka benki ya CRDB kwa riba kubwa. Yaani hili ni deni wanalokwenda kubebeshwa Wazanzibar maskini. Tumebaini pia kwenye ujenzi huu Rais Dr. Mwinyi anadai kuwa kazi ya ujenzi itafanywa na vikosi vya ulinzi, wakati ukweli ni kwamba amewatumia rafiki zake kutoka Dar es Salaam wanaomiliki kampuni ya Emirates Construction kufanya kazi hiyo. Esteem Construction na Emirates Construction ni makampuni ya mchongo anayoyatumia kukwapua mahera. Tumethibitisha kuwa vikosi vya ulinzi vimepewa maelekezo ya kulinda vifaa vya ujenzi na sio wanajenga kama ambavyo Wazanzibar wanadanganywa na rais wao. Kufuatia wawekezaji na wajenzi wa awali wa masoko hayo kuferi, Rais Dr. Mwinyi akaamua serikali kuchukua mradi huo na kuuendeleza. Utaratibu huo haukuwa shirikishi kwa maana kuwa hakuna waziri yoyote kwenye serikali au mtumishi wa umma anayeshirikishwa zaidi ya watu wachache walioko karibu na Rais Mwinyi, akiwemo mkewe ambaye ni kama afisa uwekezaji ndani ya Ikulu ya Zanzibar.
Rais Dr. Mwinyi mwenyewe aliteua kamati iliyoandaa bajeti za ujenzi wa masoko hayo ili serikali iweze kuyajenga masoko hayo. Kamati hiyo iliandaa bajeti na kuziagiza manispaa kuingia mikataba na kampuni ya Emirate Construction iliyoletwa na Rais Dr. Mwinyi. Tulipofuatilia taarifa ndani ya wakala wa ujenzi serikalini, tumejulishwa kuwa kamati iliyoteuliwa na Rais Dr. Mwinyi haikufuata kanuni na kupiga hesabu za ujenzi upya. Zimeongezwa kimagumashi na rushwa, ndio maana gharama imefika shilingi za Kitanzania bilioni 120. Angalizo kwa mauzauza haya, Dr. Mwinyi, tupo sana na wewe mpaka tufahamiane. Mwisho akamalizia na Kigogo Media Updates. Huyu ni Kigogo 2014 akiyazungumza haya makubwa na mazito. Kwanza kabisa tumeona aliyoyanena ama ambayo ameendelea kuyasimamia akiyaamini kumhusu Mzee Ali Hassan Mwinyi, baba mzazi wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia makubwa mazito kumhusu Hussein Mwinyi, kijana wa Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini pia rais wa Zanzibar wa sasa. Kuhusiana na haya, hebu share mtazamo wako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment ama upande wa maoni.